Unajua wanakuja watu wengi sana kwenye comment. Komenti zao ni kama wanatukataza tusifundishe hiki tunachofundisha. Wanatukataza tusiziongelee vibaya nadharia za dini zao za wazungu na Waarabu. Wanatukataza, wanasema mmeshakuwa wengi. Sasa hawa watu, hebu tuwakumbushe kitu kimoja. Babu zako, wewe unayepinga, babu zako walikuwa hawajapokea hizi dini za wazungu na Waarabu. Walikuwa na taratibu zao, sawa? Wakaja Waarabu, wakaja wazungu, kila mmoja kutokana na eneo alilokuwa ameingia kwenye ile jamii na kuingiza mila zake, ndo akatumbukiza na hizo dini. Sio kwamba zilikuwepo. Na wakaambukiza watu wengi, na mwanzo haikuwa rahisi. Walitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaachana na hizi za kwao, wanafuata hizo za kwao. Wanaachana na mila za Kiafrika na taratibu za Kiafrika, wanafuata hizo walizozileta hao wakoloni. Ikawapa shida sana mwanzo, lakini baadaye wakafanikiwa kueneza kwa eneo kubwa sana. Sasa baada ya ile dini ya wageni kuwaingia, na wao wakaanza kuwarithisha watu wengine ambao ni mazao yao kwa kuwazaa ama pengine wamewalea, wakarithi kile walicholetewa na wageni. Kwa hiyo unapokuja kusema kwamba tuache kueneza hii vitu tunavyofundisha mila za Kiafrika na nini, mara tumekuwa wengi, ni kwa sababu ni maamuma, ni ignorant, hujui historia ya hicho unachokifuata. Sisi tunakukumbusha ulikotoka. Kuna mtu mwingine, wasomi kabisa, watu wanajiita mainjinia, Wanakuja wanasema babu zetu walikuwa gizani sana, walivaa matambara meusi. Nikamwambia hayo matambara meusi mnayoyaita ni matambara meusi, walitumia hayo hayo kuteremsha mpaka mvua, wanakomandi mvua ishuke na inashuka. Nyie hivyo mnavyosema kwamba ndio vya kistaarabu mlivyopewa na Waarabu na Warumi na Wazungu na Wayahudi, haviwezi hata kushusha manyunyu, lakini mnatukana vya babu zenu na kusema kwamba walikuwa gizani. Kuna mmoja akasema si tumepokea dini ya hawa waliotuletea kwa sababu babu zetu walikuwa wanavaa ngozi. Yeye yupo kwenye dini iliyoletwa na Waarabu. Nikaambia mkasome tena historia vizuri, maana inaonekana kuna vitu vingi huvijui, kwa sababu hivi kati ya Afrika na kule jangwani ni wapi kulikuwa na pamba ya kutengenezea nguo? So hii ni mentality ambayo watu wengi ni kama wanaishi kwenye jela za kifikra, wanakuwa wanashindwa kuwa na fikra huru. Wanafikiri kwa kutumia elimu waliolishwa na watu ambao walikuja kuwatawala. Anza kutafakari upya. Kwa nini Mkristo vitu vingi anavyofanya ni kuhusu, yani imani yake imefungamanishwa na vitu vingi kuhusu Israeli? Kwa nini? Kuanzia Yesu Myahudi, na amesema kabisa kwenye Biblia, nimekuja kwa ajili ya watu wangu wana wa Israeli, Wayahudi wenzie. Kaenda kwa ajili ya Wayahudi wenzie. Iko wazi. Wakristo wakisali wanakwambia wanamwomba Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Mifano yote 99% kwenye Biblia ni kuhusu Israeli. Na ndio Wakristo wanaita ardhi takatifu. Ukija upande wa pili na wenyewe everything is about Waarabu. Kila kitu ni kuhusu Waarabu. Wakisali Kiarabu, wanageukia Uarabuni, wanavaa mavazi ya Waarabu. Bahati nzuri mimi nimeenda Uarabuni, kwa hiyo nafahamu ile sio vazi la sio kwamba ni vazi la kuswalia, hapana, ni vazi la kiutamaduni la Mwarabu. Ukifika Saudi, ukifika mfano Dubai, Waarabu wote wamevaa kanzu, wote ni vazi lao tu la kawaida. Wanaswali kwa Kiarabu kwa sababu ni Waarabu. Sasa nani sisi, kwa nini tufanye kwa Kiarabu? Kwa nini tugeukie Uarabuni? Tunda linalosifiwa sana ni tende.
Je, tende ndio tunda zuri kuliko matunda yote ambayo yanaongelewa kwa kile kilicho nacho? Huwezi kuona kwamba it's all about Uarabuni kwa sababu tende ni tunda linalopatikana sana huko. Hauwezi ukajiongeza ukaona kwamba tunazungumza mambo ambayo ni ya kiutamaduni zaidi. It's not about creator. Hatuzungumzii muumbaji, yani ni mila, mambo ya mila. Sasa tukiwaambia mila zetu mnakuja na hasira. Oh, mmekuwa wengi. Mara oda yenu kisu tu. Wamtishia nani sasa? Mtishia kisu. Tutakuwa taira. Mmepokea, mmefungwa minyororo ya akili. Mnaishi kitumwa, mnatukana babu zenu, eti waliishi gizani, walikuwa na giza nene. Ndio maana mmepokea vitu vya wageni. Afrika, amka, amka.